Hamjamboni tena wapenzi wangu, watu wangu wazuri, karibuni tena katika chaneli yangu. Kwa majina ni Betty. Kwa wale ambao ni wageni, nitazidi kuwakaribisha tena. Kwa wale ambao tumepambana na pamoja kuanzia mwanzo mpaka saa hizi, na wazidi kuwakaribisha na wageni karibuni pia. Share, comment, subscribe. So leo tuongelee kuhusu ni vipi ama hii kitu inaekangwa vipi jamani, mtu anifundishe venye hii kitu inaekangwa venye si mimi niko mshamba siwezi kukataa. Anyway, wacha tuweke matani kando and then tuongelee kuhusu mambo ya mapenzi. Karibuni tena. Mama mapenzi yuko hapa, mama kujipenda penda yuko hapa, mama kupendwa pendwa yuko hapa. Nawakaribisha tena katika channel yangu na tuongelelee kuhusu wamama wenye wamejifungua ama wamezaa. Mwanamke anachukua muda gani ndio aweze kulala na bwana, yaani ku have sex, yaani kutombana, kukutana na bwanake tendo la ndoa inachukua muda gani? So inategemea. Kwanza inategemea, kwa sababu nasema inategemea, kuna mzazi mara mbili. Kwanza kuna mzazi wa kuzaa normal na kuna mzazi wa kuzaa na CS, yani operation. Hawa watu wako mara mbili tofauti, na hawa watu wako na timing yao tofauti. Tukianza na mtu wa normal, mwanamke mwenye amezaa normal anachukua muda gani kukutana na mwanamume kitandani ama kutombana ana kukutana kwa tendo la ndoa? Nataka nitumie maneno yote ambao mtu pale nje ataweza kuelewa zaidi. Huyu mwanamke mwenye atakoko amejifungua normal, inatakikana anachukua muda wa miezi, aidha miezi miwili ama mitatu maximum, ndio anatakikana aende akafungue miguu. Na kwa wale ambao wanaume mnapenda kufungua mabibi zenu miguu kabla hawajapona, huwa kuna effect. Huyu mwanamke kama hajapona kile kidonda cha pale pale ndani, inaweza kuwa pale kwa kile kizazi hapa unaona kimejikaza, but huku ndani kuna kidonda pale mahali pametoka mtoto. Hapo mahali kama hapajapoa na umeenda kulala na yule bibi kwa sababu pengine unataka kulala na yule bibi, yani wewe unajisikia unataka kutomba na hutaki kuenda kule nje, ni sawa, congratulations. Lakini kumbuka huyu bibi unamuumiza, kwa sababu kile kizazi chake hapa juu patakuwa pana nafasi ya kawaida, lakini kule ndani wakati ule atakaokuwa pengine amekomaa, tuseme ashamaliza ile miezi mitatu ama baada ya miezi mitatu, na ulilala na yeye before ile miezi mitatu, ni kwa sababu yule bibi hakutaka ulale na yeye, lakini umemlazimisha ama amelazimishwa. Kuna mambo mawili tofauti. Kuna wanaume wako tofauti mara mbili. Kuna mwanamume mwenye anajua ataweza kuvumilia aweze kumwacha bibi yake hapo. Tunaongelelea mama mwenye amejifungua, mama mwenye amezaa. Tunaelewana? Huyu mama kama utakuwa umeingia naye before miezi mitatu, kwanza miezi mitatu, manake miezi mitatu ndo hapo mwanamke amekamilika, anaweza kulala na bwana, staili zake zote zile anaweza kukupatia akiwa amemaliza miezi mitatu. Tumeelewana? Lakini kama hapo before umelala na yeye, yani umemforce kwa sababu unataka kujifurahisha wewe mwanaume na hujali yule mwanamke, ukisema ni haki yako, Pengine umemtolea mahari, lakini sasa kumbuka ule mwanamke atakuwako hayuko normal tena, kwa sababu pale mahali kule ndani atakuwa wakati ule atakokuwa amepoa vizuri kabisa na unataka kulala naye, yule mwanamke atakuwa hayuko vizuri, kwa sababu ile nafasi kule ndani kwanza iko loose. Hapa juu ndio itakuwa iko tight kiasi cha kwamba unaweza kuingia ukajibana, lakini kumbuka huku ndani atakuwa yuatoa hewa, atakuwa anatoa hewa, unashtuka, unasema kwani mwanamke ananyamba ama anashuta eh? No, ni wewe ndio uliyefanya mpaka hii hali ikakuwa hivyo. Na huyu mwanamke inatakikana wakati ule atakuwa amejifungua, wakati atakuwa yuaoga maji ya moto, wakati akiketi hakikisha miguu yake ameishikanisha all the time, ameishikanisha hivi ili hewa isiingie ndani. Kwa wale wamama wanapenda kuketi na miguu mnaachilia hivi wakati umeenda kujifungua, hiyo inakuletea madhara baadaye. Ndio unakuta wakati ule, wakati ukienda kukutana na bwanako mkitombana, unakuwa unatoa ile harufu, yani sauti ndani ya wakati ule bwana anakupump, unatoa sauti. Waona, ni kwa sababu kule ndani hakukushikana vizuri. Haya, huyo ni mwanamke mwenye amezaa normal, inatakana akae miezi 3 ndio aweze ku have sex ama kutombana na bwana. Mwanamke amefanya CS, amefanyiwa CS, huyo anaenda miezi 5 ama 6. Sasa kama wewe bwana huwezi kumvumilia huyu mwanamke, ni makosa kwako, kwa sababu utakuwa unamuumiza. Pili, ile operation haitawahi kuwa vizuri, haitawahi kupona vizuri, kwa sababu kwanza atakuwa na mgongo unamuuma. Huyo mwanamke atakuwa hawezi kufanya kazi ngumu ngumu, kwa sababu tayari kwanza umempatia practice ambazo haziendani na mwili, kwa sababu watu wa CS, I believe sijawahi kuzaa na CS, nilizaa normal. Lakini kwa wale ambao wamefanywa CS wanadungangwa shindano kwa nyuma, kwa mgongo, mahali popote pale. Kama pengine nimekosea, mtu acomment chini na anieleze. Hata mimi pia kuna mambo mengine najifundisha. Kwa so msiweze kusema anajifia ni mwalimu, no. Hata mimi nataka kujua kama nimekosea kusema mwanamke mwenye CS anadungangwa shindano kwa mgongo ndio aweze kupata ile ganzi ndio aweze kujifungua. Mtu acomment hapo chini naye tuelezane, at least mtu mwingine anakuweza kujua. So huyo mama anachukuanga miezi 6 ama 5 maximum ndio aweze kukua sawa. Na huyu mama kupata mimba tena mara ya pili huwa inatekana achukue muda. Lakini huyu wa normal anaweza kupata mimba hata hiyo miezi 4 katikati hapo, bora tu mtoto wake yuko healthy, anakula vizuri, anaweza kupata mimba hapo. Kwa yule mama amezaa normal, tuelewane, amezaa normal na amekaa miezi 3 bila sex ama bila kutombana, huyo mama anaweza kufanya nini? Anaweza kupata mimba within hii miezi kadhaa na mtoto wake akakuwa tu healthy vizuri. Kama familia ni familia yenye imejiweza, wanaweza kumlisha yule mtoto vizuri. Lakini mama wa CS hatakikani kupata mimba tena haraka. Na kwa wale kina baba ambao mko na mabibi zenu ama mna mabibi zenu mnatarajia pengine wanajifungua na una hisia, unapenda wewe mwili wako ni wa moto saa zote, usikimbilie wakati ule bibi amezaa, unaenda akishazaa tu usikimbilie kwenda kulala na mwanamke mwingine, kwa sababu wakati ukienda kulala na mwanamke mwingine utakuwa unampita huyu mtoto mchanga. Huyu mtoto mchanga unampatia ugonjwa kwamba hatakuwa hayuko healthy. Kwanza huyu mtoto atakuwa na ugonjwa wa kutapika, kukonda, mtoto amesinyaa, yani amekauka. Ni kwa sababu gani? Ni upito. Kinyumbani tunasema ni upito. Kila watu wako na mila zao tofauti. Sasa ni njia gani ambayo unaweza kujifanyia ili uweze kujisatisfy? Kuna njia ni nyingi mwanamume. Si lazima uende ukalale na mwanamke mwingine uharibie mtoto wako maisha, kwa sababu huyo mtoto pia hata anaweza kukufa. Watu wengine wanasema mtoto wangu amekufa kwa sababu ni ugonjwa ambao haujulikani. Baba anajua, huyo bwanako anajua vizuri kabisa alifanya nini. Kwa sababu wakati ule, wakati wewe ni mtoto wako ni mchanga, alafu ametoka hapo ameenda kulala nje na amerudi, amekuja ameshika tena yule mtoto mchanga kwa mikono yake miwili, yule uchafu ule mwanamke mwingine na yeye na mtoto amekushikia, Anafanya nini? Anamwambukiza yule mtoto magonjwa, inaitwa upito. Yaani sijui nitaeleza vipi Kiswahili mtu, lakini kila mila kila
Inaitwa chira.
ni Kimijikenda, Esther. Okay, sistangu yani correct yaniambia inaitwa ni chirwa, chirwa sijui ama upito Kiswahili. Okay, nimeenda kinyumbani, lakini tukisema Kiswahili ni upito. Huyo baba asiguse yule mtoto, hakikisha ametoka kule alikotoka, ameenda direct kwenda kuoga, ndio akuja akushikie mtoto. Lakini akisha kushikia mtoto hata hataki kujulikana kwamba ameenda kulala nje, huyo mtoto kwanza, huyo baba atakuwa anafanya makosa kwa mtoto, kwa sababu atakuwa amemharibu, amempatia ugonjwa ambao yule mtoto hataweza kukaa nao. Tumeelewana? Na yule mama, yani as in ni njia gani unaweza kutumia sabuni at that time? Tunaweza kusema unaweza kutumia sabuni ukajipump, si unataka tu sperms zitoke. Unaweza kufanya hiyo shughuli at that time ili uweze kujiokoa wewe, kumwokoa bibi yako, na hiyo story ziishe na uendelee normal na maisha yako. Bibi yako akipoa, tomba mtu sasa vizuri, pambana na yeye, kwa sababu hapo atakuwa ashafanya nini, ashapoa, mtoto amekuwa mzuri, ameshakuwa vizuri, amekuwa yuko strong. Hapo wakati huo unaweza kumtomba bibi yako wakati ule ambao unaweza kutaka. Lakini wakati atakuwa amezaa miezi 3 kabla, tafadhali usilale na yule bibi, achana naye kwanza, aheal, apoe, and then ukutana naye. Hiyo ni kitu ambao mtu mwingine hata kukwambia. Kwa wale ambao ni vijana mnataka kuzaa, kwa wale ambao ni wazee washazaa tayari wako na ideas. Karibuni tena katika chaneli yangu, nawapenda na tuzidi kuwa pamoja wakati wowote ule. Any question, namba yangu iko pale, nitaweka na tutaendelea. Private messages pia zinakaribishwa wakati wowote, usiogope. Mimi ni mtu mwazi, nitakusaidia, nitakupatia chochote ambacho unataka, na stories zinaendelea, zinaisha hapo, lakini sitaki kutongozwa. Nikiweka namba yangu hapo si kumaanisha nataka kutongozwa. Nataka kueleza. Kama mwalimu huwezi kumtongoza mwalimu wako, not unless mwalimu mwenyewe ni kiherehere. Tumeelewana? Nawapenda sana na napenda kila mmoja, mafans wangu wote nawapenda, na tubarikiweni sote. Kuweni na wakati mwema.